Allahu Taala, wa idh ibtala Ibrahimu rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni jailuka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi dhalimin. Wa idh ibtala Ibrahima, tulipomuonda Ibrahim. Kuondwa ni kutestiwa, alipomtesti Ibrahim, na hakuna mtu aliopewa testi kubwa kama Ibrahim. Testi yenyewe ni kwamba ametoka kwenye mazingara mabaya sana, mazingara ya wao. Yule babake wa kumlea ndio alikuwa akitengeneza masanamu na watu wote waabudu masanamu, na yeye akawapigana nayo hayataki, kitu ambacho kwamba si kawaida ya mtoto akizaliwa kwenye society fulani kuikataa ile society, kuweza kuipinga. Yule bread ana mwenyewe, kisha wenzake wote. Siku zote watu huathirika na wenzake, watoto huathirika na watoto wenzake, ikiwa ni hairstyle, ikiwa nkuvaliwa makepu, ikiwa ni hivi, ikiwa ni hivi, utaigiza tu kwa sababu wenzako wafanya. Yeye akenda kinyume, kiasi ya kwamba ile mila ikawa totally against mtu mmoja peke yake. Hakuwa ana watu watatu wawili, yeye peke yake, na kila aina ya maafa amefanyiwa mpaka kutiwa ndani ya moto. Ukakusanywa moto kutiwa adhabu yeye, wale waliotaka kuweka ule moto wakawa hawawezi kufikiria pale kwenye moto, wakawasha moto wakawa hawajui namna nino. Ibilisi akaja akamwambia, huyu mtieni katika teo kisha mumrushe aingie kwenye moto. Moto ulipokuwa mkubwa, yuko kwenye moto. Jibrili akuja akamwambia, je, wasemaje? Akamwambia sisemi kitu. Akamwambia wataka nini kwa Mola wako? Akamwambia sitaki kitu kwa Mola wangu. Je, Mola wako nimwelezee akuokoe? Akamwambia la, yeye ajua, huwa alamu bihali, yeye ajua hali yangu. Ile imani hiyo ni ibtilai moja. Ibtilai nyingine, amestruggle maisha mpaka amekuwa mtu mzima, hana mtoto. Kisha akaambiwa ende kwenye sehemu ya desert, akaenda akaoa kule mahali hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote. Mtu mzima akaja akapata mtoto, mtoto wenyewe mchanga. Kisha akaambiwa ijenge nyumba. Akaipewa bishara aijenge, waidh yarfau Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismaila, akainua kuta.
Alipomaliza aambiwa sasa aondoke, amuwate mtoto mchanga. Wewe huwezi kutoka nyumbani uwe hakuna senti nyumbani za lunch tu. Yeye yuaondoka agura kabisa, hajui watoto mke atakula nini, mtoto atakula nini. Akawa atagura kitu alichokiomba, aliombea ile nyumba aliyojenga yeye kwamba hii isimame, kisha awe watakuja na watu ambayo kwamba wataisimamia, watasimamisha swala. Akaomba dua ndefu, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan, mtoe mtume hapa aje hii risala iendelee, kazi iendelee. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Kisha akaiombea ile nyumba. Baada ya kuombea yule atakayekuja, akawaombea watu ile sustenance ya pale mahali. Warzuq ahlahum min athamarati, waruzuku watu wake na kila aina matunda. Ibrahimu aliomba watu wake wote. Sasa kwenye aya hii alipoambiwa idh ibtala Ibrahimu rabbuhu bikalimatin faatamahunna qala inni jailuka linnasi imaman, sisi tumekujalia wewe uimamu. Akaomba wa min dhurriyati, na katika vizazi vangu. Kaambia la yanalu ahdi dhalimina, katika vizazi watakuja taabudu masanamu, watakuja wafanye hivi, watakuja wafanye hivi. La yanalu ahdi dhalimin, hiyo si kazi yako. Sustenance waweza kumwambia kila mtu, waman kafara, na alokufuru, lakini masala ya utume na masala ya kuongoka, hiyo ni masala yangu. Mwenyezi Mungu amwambia Ibrahimu yule akazaa watoto mbari mbili, ukatoka mbari ya Yakub, ikatoka na mbari ya Ismail. Ya Yakub kazaliwa mitume yote, hakuna hata mmoja kutoka Yusuf mpaka kina Musa mpaka kina Suleimani mpaka kina, hakuna hata mmoja aliyokuja akaifufua ile legacy yake Ibrahim. Ismail akazaa akazaa mpaka akazaa Adnani mpaka akazaliwa mtume peke yake kwenye upande huu, ndo akaja ile legacy akaiinua. Kwa hivyo hii kazi aliyoifanya Ibrahim, aliomba na akaomba atoke mtume pale, na ndiye Mtume Muhammad, na ndio aliyokuja akaifufua Al-Kaaba, akaondoa masanamu wote mpaka ikawa hakuna anayeabudiwa ndani ya Al-Kaaba isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Na ikawa ndio musimu al-Hajj, Akaweka musimu alhaji, ambapo kwamba watu walikuwa wakitoka rihlata shitai wa saif, ikawa ndio mahali patumo, biashara yote ikitoka pale. Kisha naye aliomba wajaalna albaita mathabatan linasi, ijalie nyumba hii iwe ni mvutio, iwe ni magnetic force kwa watu, endaye ataka kurudi tena, na kila siku yaongezeka. Ni ile dua yake Ibrahim, wajaalna albaita mathabatan linasi wa amna. Kwa hivyo Ibrahimu ile imani yake ilipokuwa kubwa, ameondoka mtoto mchanga yualia hana chakula. Hajara hakujali, alikumwambia sasa waniatia nani mimi kama mimi nakuantia Mungu? Amekuamrisha hivyo? Akamwambia ameniamrisha. Basi akamwambia basi hakuna hatutoa peke yetu. Hajara atafuta maji, mtoto chalia hakina maji, akawa yuenda kwenda baina ya majabali mawili kuangalia msafara, kama kutatokea msafara, angawa watu wana maji wawape maji. Safa wal Marwa, mtoto amekiata kadha inda albaiti, chapiga piga viguu, mara ukatoka maji ya Zamzam. Maji yale mpaka leo hayamaliziki, miujiza kila aina ya miujiza maji yale, kuonesha ile miujiza ya pale mahali. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, pale pana aya ziko waziwazi, kuna na makamu Ibrahim. Mwenyezi Mungu akasema basi watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, mkumbuke zile nyayo za Ibrahim. Hatuswali kuzisujudia nyayo za Ibrahim, twamsujudia Mungu alozifanya nyayo zile zikaleta matunda makubwa, ikaileta ile Alkaaba pale. Na kila leo watu wazidi kuongezeka, na kila shida zikiweko baadhi wao tuongezeka zaidi. Mara hii lilikuwa joto kali sana, 50 degrees centigrade, lakini watu hata habari hawana. Utastaajabu wewe ukiingia pale msikitini, watu hata habari kama hakuna jua, kama kuna jua. Watu wanavyofanya ibada, watu hata ile raha unayopata ni kitu kingine, na ni ibada moja ambayo kwamba yule mwenye kuifanya ile ibada hunasibishwa na ile ibada. Ukiswali huambiwe wewe ni muswali, au utoe zaka ambaye ni muzaki, lakini ukiswali ukienda hija utaambiwa alhaj kwa utukufu wake. Kharaja min dhunubihi kayomi waladatu ummu. Kisha si tu, na Mtume aliomba alipokuwa kwa Arafa, akamwambia ya Rabbi ighfir alhaj, msamehe haji, wote wasamehe. Waliman istaghfara lahu alhaj, na atakayesamehewa na huyu haji pia msamehe. Manake wasamehe Waislamu wote, kwa sababu wale wote wamekuja min kulli fajjin amiq, na kila mtu ataka kuwaombea watu wake. Kwa hivyo ni katika kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu anatuambia wadhakiruhum bi ayyamillah, nataka muzikumbuke hizi ayyamillah.
Sasa hivi inshallah tutatoa tabaruki, kisha tutaanza darsa yetu ya leo. Mohsen,